Ndugu mtazamaji na msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nipende kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Karibu tuende pamoja ili tuweze kutafakari neno la Mungu na liweze kuwa msaada wetu katika maisha yetu ya kiroho. Na somo ambalo tutakwenda kujifunza siku ya leo linahusu umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Na itakuwa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, maombi ni nini? Sehemu ya pili, kwa nini maombi hayajibiwi? Watu wengi wanaomba lakini yamkini wakati mwingine wanaona kama hayajibiwi. Na mwisho tutakwenda kuona kwamba tufanye nini sasa ili maombi yetu yapate kujibiwa. Kwa kwanza nimeanza kwa kusema maombi ni nini? Maombi ni nini? Kasema kwamba maombi ni mazungumzo au mawasiliano au mahojiano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni mazungumzo au mawasiliano au mahojiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na tunaweza tukaangalia maandiko katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 43 na mstari wa 25 hadi wa 26. Neno linasema, Isaya 43 mstari ule wa 25 hadi 26, neno linasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo kwenye maombi tunaeleza mambo yetu au mambo yako au mambo yangu. Wakati mwingine kwenye maombi watu wanaeleza mambo ya watu wengine, hawaelezi mambo ya kwao. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa kueleza mambo yetu, na kwenye maombi tunahojiana na Mungu, tunaongea na Mungu, tunamueleza Mungu haja ya mioyo yetu. Jambo la pili ni kwa nini tunahimizwa kuomba? Kwa nini tunahimizwa kuomba? Tunahimizwa kuomba kwa sababu Yesu Kristo ametuagiza tuombe, tena katika jina lake. Tunaomba kwa sababu Yesu Kristo ametuagiza tuombe tena katika jina lake. Katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu ni agizo, au maombi ni agizo. Yesu Kristo ametuagiza tuombe. Na pia unaweza ukaomba, unaweza ukasoma katika Isaya ile sura ya 45 mstari ule wa 3, anasema kwamba kwa njia ya maombi tunapokea hazina zilizofichwa, na kwa njia ya maombi vifungo vinafunguliwa. Yaani kuna vitu ambavyo vinakuwa vimefungwa. Sasa haviwezi kufunguliwa hivi hivi, ni lazima ingie kwenye maombi. Sehemu ya pili ni kwa nini maombi hayajibiwi? Kwa nini maombi ya watu hayajibiwi? Na nikaona kwamba maombi hayajibiwi kwa sababu watu wanakwenda kwenye maombi huko hawajajitakasa, wakiwa na dhambi, hawajajiweka vizuri na Mungu. Kwa njia hiyo basi maombi hayawezi yakajibiwa. Unaweza ukaangalia pia maandiko yanayothibitisha hilo katika ile Injili ya Yohana sura ile ya 9 na mstari ule wa 31, anasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Kwa hiyo Mungu hawasikii watu wenye dhambi. Lakini mtu anapokuwa mcha Mungu, maana yake mtakatifu aliyejitakasa ambaye hana dhambi, Mungu ndiye anayemsikia. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana unaomba maombi yajibiwe, lakini bado unakwenda kwa mazoea mbele za Mungu, unakwenda huku ukiwa umebeba vitu vingine. Kwa njia hiyo maombi hayawezi yakajibiwa. Jambo la pili, maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu huomba vibaya. Watu wanaomba vibaya, yaani hawaombi sawasawa na Yesu Kristo anavyoelekeza ama anavyotaka tufanye. Katika ile Injili ya Mathayo unaweza ukaona kipengele hicho kwamba watu wanaomba vibaya, ndio maana maombi hayajibiwi. Injili ya Mathayo sura ile ya 20 na mstari ule wa 20 hadi 25. Mathayo sura ya 20 mstari wa 20 hadi ule wa 25. Anasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, amjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika hamtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo hapo naona kama maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu wanaomba vibaya. Kwa lugha nyingine wanamwekea Mungu mipaka. Kwa hiyo unapokwenda kwenye maombi, wewe muombe Mungu, ukimaliza basi mwachie Mungu, mapenzi yake yatatimizwa, yeye atajibu kwa wakati wake, atakupa hitaji lako na atajibu maombi yako kadri yeye anavyoona, sio kadri wewe unavyoona. Na jambo la tatu, maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu wanaingia kwenye maombi huku ndani ya mioyo yao wamebeba mizigo ya watu wengine. Na hii ni shida pia ambayo inakutana na watu wengi. Katika kanuni ya maombi, unapokwenda kwenye maombi lazima Biblia inasema hatua ya kwanza unajitakasa, unaingia kwenye toba. Lakini unapoingia kwenye maombi kumwomba Mungu ama kumwombea mtu, halafu ndani ya moyo wako umebeba vitu vingine ambavyo havimpi Mungu utukufu, bado hujajitakasa, bado una mzigo. Kwa njia hiyo maombi yako hayawezi yakapokelewa. Na katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 7 mstari ule Injili ya Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 3 hadi wa 5 anasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Au utamwambiaje ndugu, niache nikatoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Unafahamu ya kwamba kibanzi kinatoka kwenye boriti. Kibanzi ni kitu kidogo, boriti ni kubwa ambalo unaweza ni kama gogo kubwa, tumeshatolewa mabanzi yale yamesafishwa, sasa nakuja kutoa mbao. Kwa hiyo hapa anatoa mfano kwamba huyu mwenye kibanzi ni kitu kidogo, lakini mwenye boriti ndio kikubwa. Kwa hiyo hapa pia tunajifunza kwamba unapokwenda kwenye maombi, ujikague kwanza wewe mwenyewe, ujisafishe kwanza wewe mwenyewe, ndipo sasa uingie kwenye maombi, ama unamuombea mtu ama unahitaji lako Mungu afanye, basi unatakiwa kwanza kujiangalia, kuhakikisha kwamba unaondoa kila aina ya uchafu, kila aina ya mizigo, kila aina ya mambo ambayo yanasababisha Mungu asikuhudumie. Hayo unatakiwa kuyaondoa kwa njia ya toba, halafu unaingia kwenye maombi na Mungu anapokea. Jambo la nne, maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu huomba kwa ulegevu, pia hawana bidii. Ukisoma katika ile Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18 unaweza kuona pale. Lakini pia katika Mithali 8 mstari ule wa 17 kwamba maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu huomba kwa ulegevu, hawana bidii, yani wanaomba kwa uvivu. Kwa hiyo ukiomba kwa uvivu au kwa ulegevu, basi maombi yako hayataweza kujibiwa. Unatakiwa uombe maombi ya nguvu, uwe na imani, yani uwe na nguvu ya maombi. Jambo la tano, maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu hawaombi kwa jina la Yesu. Na sisi tumeomba kwamba tukiomba kwa jina la Yesu yeye anajibu. Kuna watu ambao katika ulimwengu wa sasa wanaomba kwa majina mengine, wakifikiri kwamba Mungu ataweza kusikia. Na wanapomaliza kuomba wanakaa wakitegemea kupokea, lakini hawezi kupokea kwa sababu hawajaomba katika jina la Yesu. Unaweza kuangalia katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14 na Waebrania sura ile ya 7 mstari ule wa 25. Lakini pia unaweza kusoma Yohana sura ya 15 mstari wa 5b. Yohana sura ya 15 mstari ule wa 5b. Jambo la sita, maombi mengi hayajibiwi kwa sababu watu huomba wakiwa na mashaka, hawaombi kwa imani. Mtu anaomba na mashaka, yaani anaomba lakini aamini kama kitu kitatokea, kama atakasema ngoja niende tu nikaombe, ngoja niende kwenye maombi, ngoja nifanye hivi. Sasa ukienda kwa maombi kwa namna hiyo hauwezi ukapokea, kwa sababu ndani yako hauamini. Kivipi? Maana yake yule unayekwenda kumuomba haumwamini. Na sisi katika Biblia imesema tunapohitaji kumwomba Mungu afanye yale tunayomuomba, lazima tuombe kwa jina la Yesu. Na kuomba kwa jina la Yesu si kwa mdomo tu, kumtaja katika mdomo. Lazima uhakikishe kwamba una imani, unamwamini. Kwa lugha nyingine, uhakikishe kwamba umeokoka, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeacha dhambi, umejikana nafsi yako. Hapo ukienda kwenye maombi, hayo maombi yanapokelewa. Kwa hiyo maombi hayapokelewi mwingine, kwa sababu watu waombi kwa jina la Yesu, na hata wakiomba kwa jina la Yesu lakini hawana imani ndani yao kwa namna moja au nyingine, basi maombi hayawezi kujibiwa kwa sababu wanaomba kupitia jina lingine. Jambo la sita, maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu wanaomba wakiwa na mashaka. Waibrania sura ile ya 10 mstari wa 38, lakini Waibrania pia sura ya 11 mstari ule wa 6, unaweza ukaona maneno hayo yakakusaidia katika kukuimarisha katika hatua za maombi unapokwenda kwenye maombi. Jambo la saba, maombi mengi hayajibiwi kwa sababu watu wengine huingia kwenye maombi huku wakimwekea Mungu mipaka. Wanaingia kwenye maombi huku wakimwekea Mungu mipaka. Soma katika ile Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 10. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Unapokwenda kwenye maombi, wewe hakikisha kwamba umwachie Mungu ili mapenzi yake yaweze kutimizwa. Lakini pia unaweza kusoma katika Injili ya Marko sura ile ya 14 mstari ule wa 35, Marko 14 mstari ule wa 35. Kuna maneno ambayo yanatuelekeza hapo pia kwa habari ya maombi. 14 mstari ule wa 35, neno la Mungu linasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Hapa tunamwona Yesu Kristo alipokuwa kwenye mateso, alifika mahali akaona kama Mungu amemwacha, lakini akaingia kwenye maombi akasema, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, kwa sababu alifika katika hali ngumu, mateso yalikuwa makali. Lakini mwisho hapa tunaona anasema kwamba ikiwa ni mapenzi yako, mapenzi ya Mungu ndio tuyatangulize, tutangulize mapenzi yetu. Kwa hiyo watu wengi hawajibu maombi yao, wanatanguliza mapenzi yao, wanaomba huku wakiwa na majibu. Kwa hiyo ndugu yangu, nikushauri katika ujumbe huu, katika maneno haya machache ama mengi, Roho Mtakatifu akusaidie kuyatafakari vizuri katika mstari ambayo nimeitoa hapo uweze kuisoma, ili unapokuingia kwenye maombi basi uweze kufuata hatua hiyo. Usiombe tu ili mradi, lazima ujue kwamba kuna hatua za kufuata. Jambo la kwanza katika hatua za kufuata, unatakiwa uombe. Kwanza, jambo la kwanza unatakiwa uwe na imani. Jambo la pili, unapokwenda kwenye maombi hakikisha kwamba umejitakasa. Na jambo la tatu katika sehemu hii ni uamini kwamba kile unachokiomba Mungu atakwenda kukifanya yeye atakavyo, sio wewe jinsi unavyotaka. Basi Mungu akubariki kwa kunisikiliza na akutie nguvu Roho Mtakatifu akuimarishe katika hatua zako.
ili uweze kusonga mbele na kupiga hatua katika habari ya maombi. Nikutakie siku njema ya furaha na mafanikio, na Mungu akubariki sana. Amen.